Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG. Na leo niko na Juma Lokole. Uzuri ni kwamba I'm lucky kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa ya Juma Lokole na muda mrefu kidogo tujapiga mastori na Juma Lokole. Kwa hiyo inaonekana mimi ni mtu mmoja kati ambaye nina bahati na Juma Lokole. Lokole, kwanza happy birthday to you.
Thank you.
Uko poa?
Niko poa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yangu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu. Nimetimiza miaka 35. Kijeba tu lakini nimeenda, age imeenda. Karibia mvi za pua zinatoka.
35? 35?
35, yeah.
Okay, hongera sana kwa hilo.
Thank you.
Na leo Juma Lokole, kwenye siku yako kuzaliwa umefufua makaburi yako ya picha zako za ndoa. Mimi natamani kufahamu kwanza, hivi yule dada yuko wapi sasa?
Sijui hata yuko wapi.
Okay.
Sijui, lakini ni mtu ambaye tunawasiliana kwa ajili tu ya watoto na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini zilipendwa zilipendwa, sina haja naye tena.
Mlifanikiwa kupata watoto wangapi?
Eh?
Mlifanikiwa kupata watoto wangapi?
Mtoto mmoja, ila mimi na watoto wawili.
Okay. Kwa hiyo una huyo ambaye umezaa naye mmeachana na mwingine.
Kizazi ninacho, kizazi changu hakijajaa kutu, kizazi kisafi kabisa.
Juma Lokole, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na jambo kubwa ambalo sasa hivi limetrend ni kuhusiana na issue ya Kajala, Harmonize, Paula na Rayvanny. Ndio vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Before sikuwahi kuona Juma Lokole akiwa na ukaribu binafsi. Sijawahi kuona kabisa Juma Lokole akiwa na ukaribu na Kajala, lakini wiki kadhaa zilizopita tumeona umepost kupitia ukurasa wako wa Instagram na video imetrend ukiwa na Kajala, ukiwa na Paula, mmejisnap, mnaongea na vitu vingine kama hivyo. Kwanza tuanzie hapa. Ukaribu wako na Kajala umekujaje kujaje na wewe umekuja katika kipindi hichi ambacho sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea?
Mimi Kajala sio mshikaji wangu. Kajala kwanza nilikuwa mimi na yeye chui na paka. Unajua uhasama wangu na Kajala ulianza pale Kajala alipokuwa anatoka anatembea na Petit Man.
Okay.
Alafu Petit Man alikuwa na date na Esma. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa Esma, yeye Kajala alikuwa, kwa hiyo pale ndo nilipoanza kumchukia Kajala.
Okay.
Kipindi kirefu nilikuwa sio mazoea, tukikutana kwenye mashughuli tunapiga tu story, mambo tunasalimiana, kila mtu anaendelea na 18 zake. Sasa si unajua sisi ukiachilia mbali ukaribu wangu na wasanii, lakini mimi ni Mbea na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu wananifahamu. Kwa hiyo wanajua kabisa Juma ni mtu ambaye wa sampuli gani. Kwa hiyo hawahangaiki na mimi. Umenielewa vizuri?
Okay.
Hawahangaiki na mimi. Ninapoingia kwenye page yangu huwa nafanya kile ninachojisikia mimi kufanya. Huwa namlipua yote. Hiyo yote namlipua.
Yeyote.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Instagram ina matabaka. Kuna timu hii, kuna timu hii, kuna timu hii, kuna timu hii. Na ukiangalia katika bio yangu pale juu nimeandika kabisa mimi sitaki mahubiri, sina timu yoyote, mimi na vipenzi vyangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko na mnyonge ndio namtetea. Kwa hiyo nimeona kama hili swala nimelibeba hadi ikanifanya niwe karibu na Kajala, kwa sababu Kajala kwanza nilikutana naye bahati mbaya, nilikutana naye Kinondoni.
Ambapo ilikuwaje? Wapi?
Nilienda kula chipsi Kinondoni, kuna sehemu pale ndio nikakutana na Kajala.
Kajala.
Kajala bwana alikuwa kwenye gari, akafungua kioo, Juma mambo, nikamwambia poa mzima, kwa sababu tushazoea kusalimiana tu na kuendelea.
Okay.
Baada ya hapo tukaanza story. Story akaanza kunihadisia sasa seke seke lote lilivyo. Kwamba nikamwambia kwanza pole kwa matatizo aliyokupata, ndio na posti lakini sijui kama lina ukweli, lakini na posti kwa sababu ndio tupo katika hali ya ushabiki.
Ina ukweli, okay.
Yaani ile hali ya kuumizana mashabiki kwa mashabiki, lakini hamna mtu anayejua hili swala kiundani zaidi.
Kiundani. Okay.
Basi akaanza kunihadisia kama mzazi kweli, hadi machozi akawa anamtoka Kajala. Unanielewa? Kajala alikuwa machozi anamtoka, kabadilika rangi, amekuwa mwekundu kwa hasira. Nikamwambia calm down Kajala, punguza hasira, hebu nielezee ipoje.
Okay.
Yeye hakutaka kunielezea kama ushabiki, labda nikaposti Instagram. Alinielezea kama nimetaka kujua tu kitu gani kinaendelea, kwa sababu alisema ili jambo nataka nilifikishe mbele zaidi.
Okay.
Kwa hiyo utakapolikuja kulisema inakuwa alileti picha nzuri kwa sasa hivi
Mbele zaidi kwa maana ya kwamba kisheria au?
kisheria. Yes, ndio alivyoniambia siku ya kwanza, analifikisha kisheria zaidi kwa sababu ni picha za aibu.
Okay.
Message nimesoma mimi zile message mpaka mwili vipele vimenisimama vya joto, vya baridi.
Ya, nini ambacho nakumbuka labda ambacho pengine hatujakiona katika ile chat ambazo Rayvanny ameposti?
Bado zile chatting ambazo zimepostiwa zinatembea sasa kwenye mitandao ya kijamii, zile ni A. Yaani zile, na ndo narudi pale pale tuanze na chatting. Watu wengi hawafahamu nini maana zile chatting.
Okay.
Zile chatting hata aliyezituma kuziposti bado hajaposti zile za ndani kabisa.
Okay.
Message ni nyingi, chafu, mbaya. Sababu Paula ana akili.
Okay.
Paula ana akili kubwa sana. Yule bwana alianza kumsumbua Paula muda mrefu kwa zile message. Umeelewa vizuri? Muda mrefu sana yule bwana alianza kumsumbua Paula.
Okay.
Umeona hizi message? Ngoja kwanza. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani.
Kabisa.
Message hiyo ya kwanza. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and I help support love each other.
Tunza siri.
Hii message inaonekana kabisa ni Paula kamwandikia bwana mkubwa.
Okay.
Umeona hii message kwamba alikuwa anaelezea kuwa na mama sio tatizo endapo wote tutaanza kuwa siri, yani kama anamwambia tufanye siri. Paula anamwambia mama yake. Lakini kwa ufafanuzi wa message na mtiririko wa message ambazo nimeziona kiukaribu kabisa, Paula alikuwa anacheza dili na bibi yake, bibi yake mzaa mama.
Okay. Bibi yake. Okay.
Umeelewa vizuri? Hadi message nimeziona zote kwa Paula.
Okay.
Paula alikuwa anacheza dili na bibi yake. Message zote alizokuwa anatumiwa, voice note zote alizokuwa anatumiwa, Paula anamrudishia bibi yake.
Bibi yake.
Bibi anamwambia endelea kuchati naye kama unamuhitaji ili upate unachokitaka.
Okay.
Hata siku ukimwambia mama yako uwe na ushahidi ambao umefanya nini, umetimia.
Umetimilika.
Kwa sababu sasa hivi ukimfuata mama yako kumwelezea hata kuelewa, kwa sababu kashatiwa kitambaa cheusi mbeleni, wimbi la mapenzi limeshamkaba. Kwa hiyo utaonekana we mbaya ama unatumika na watu kumchafua mwanaume wake.
Yani kweli, okay.
Ni kweli na yani, nasoma message ya huku za Kajala, nasoma message za Paula. Tumekaa kwenye gari Kinondoni hapa.
Okay.
Nikasema bibi kweli nimemkubali, nyota 5. Bibi kacheza kama Pele. Bibi ana akili, mtu mzima dawa. Leo ndo nimeamini.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo zile message nilivyoziona nikasema okay, bibi hapa ndo kaka. Yaani bibi ndo mwisho wa mchezo. Hao wengine wote wanarukaruka, bibi ndo mwisho wa mchezo. Paula walienda Zanzibar. Bado yule jamaa akawa anamsumbua Paula sana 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 na ma message na nini anamhitaji na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini Paula alikuwa anampiga chenga, kila kitu anamtumia bibi yake. Umeona? Walivyorudi Zanzibar, Paula akasema bibi, mimi sitaki kuendelea kukaa na hawa watu kwa sababu sijui njia nini anafanya. Anaweza kufanya lolote. Mama akasafiri akafanya anataka kufanya, lakini hapa nifanye nini? Niondoke. Bibi akamwambia njoo Kimara ukae. Na hapo hapo hakuna sehemu ambayo Paula hapapendi kama Kimara.
Kwa bibi. Kwa bibi yake.
Kwa sababu ana masharti, watu wa dini, hapendi vile vinguo anavyovaa Paula.
Okay.
Lakini Paula alienda kukaa, alivumilia kwa sababu ya mazira yale, alienda kukaa.
Okay.
Yule bwana kajitela, kajipiga roba mbao. Usiku kapiga simu, kampigia simu Paula usiku.
Kampigia simu Paula sasa.
Kaingia, kamwacha Kajala kalala, kaingia toilet.
Okay.
Kampigia simu Paula. Bibi alivyopiga simu Paula kawaamsha wote, mpaka bibi yake, mpaka ndugu zake, wakakaa wakazima taa. Unajua ukishika simu hivi, Paula alikuwa anaongea naye hivi. Kwa hiyo ina maana wewe ambao upo kwenye screen umuoni wa huku, umuoni wa huku.
Okay.
Sasa wale wa huku kazi yao ilikuwa hii, walikuwa na simu zao wanarekodi hivi.
Moja. Rekodi. Okay.
Bwana yule kajimaliza. Yule bwana kajimaliza, mtu mzima mwenzangu kazalilika. Zile video nilizoona, kazalilika. Kwanza washa taa, washa taa.
Anamwambia washe taa.
Anamwambia Paula, Paula ambaye hivi siwezi kuwasha taa, nikiwasha taa tu bibi yuko anaamka, mimi siwezi kuwasha taa, washa taa kidogo nikuone, nakupenda sana. Umeona, alikuwa anamshawishi, anamwambia sasa jamani, unanipenda na mama vipi, mimi nimekuja kwako sio kwa ajili ya mama yako, nimekuja kwenye familia yako kukupate wewe, mimi nakupenda wewe toka kitambo, na wewe ndio type yangu.
Okay.
Kumbuka ndugu wanasikia huko, wapo wanarekodi ile video, sio kwa kuhadisiwa, nimeona.
Wapo na rekodi.
Bwana mkubwa akaona awashe taa, labda unajua usiku, basi washa taa niangalie kivazi ulichovaa usiku cha kulalia.
Okay.
Bwana mkubwa akaona mtoto anachelewa, nafanya kwa vitendo video, yani nakuonyesha uhalisia video.
Video sasa kwa mtuone alichokifanya Harmonize sasa.
Anakipepeta tena, pepe tu pepe tu pepe hivyo, unaona hivi kupepeta, anavipepeta pa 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 pa.
Kwa hicho ndio kilichofanyika.
Umeelewa vizuri? Bwana yule mtu mzima mzangu anazalilika hivi, nakwambia mtoto karuka.
Bwana.
Alafu sasa sio kwamba anapigwa shoti hapo, ni full.
Full. Na huku watu waendelea kurekodi.
Watu waendelea kurekodi. Bibi yule akafumba macho, akasema kitu gani hiki Arabi, Mungu wangu.
Mungu wangu.
Sasa ile kushtuka, ile kushtuka tu, yule akasikia sauti za watu nyuma Akashuka akazima simu yake akaondoka.
Aka
Lakini sasa kuondoka kwake, aliingia chumbani akachukua shati akavaa, hakurudi mule ndani tena, akaondoka.
Mm.
Ndo toka siku hiyo hawajaonana na Kajala tena. Sasa yule bibi alivyokuwa master, mimi nimempenda yule, ndo steering wa mchezo, bibi yake mama Kajala, yule ndo steering wa mchezo.
Mm. Bibi yake Mama Kajala. Eh.
Alichukua zile voice message, video zote akazihamisha kwake, afu akamtumia mzigo wote kama ulivyo.
Eh. Mm.
Ukiamka kumbana nao Kajala, wewe si ndo na mapenzi? Kwa sababu kule hawajaibariki yale mapenzi, walikuwa wanamtafutia sababu siku nyingi.
Eh. Mm. Mm, okay.
Mnaelewa vizuri?
Mm.
Walikuwa wanamtafutia sababu siku nyingi yule bwana.
Mhm.
Basi bibie kuamka asubuhi kaona mzigo papa, ala wa kibalu.
Hapa.
Anakwambia Juma, niliona kama kuna kitu, kama ndo nipo sasa udini, najifungua huyu mtoto upya.
Mm.
Najifungua. Kwanza nililia mule ndani kama nimefiwa.
Mm.
Nikamwambia sio kuliliwa kama umefiwa, huu ni msiba. Na nilimshauri chinja ng'ombe, nenda kwenu kafanye mila.
Mm.
Hii nuksi kwenye familia haipendezi.
Okay.
Haipendezi. Yani bwana ambaye umelala naye, unashare naye shuka moja, kitanda kimoja, anakuja anamsumbua mtoto wako, anamuonyesha maumbile yake ndani ambayo wewe ni private yako, wewe na mume wako, ni nuksi kwenye familia.
Um, wako.
Nuksi, laana kubwa, laana kum.
Laana. Mm.
Akasema Juma, kweli na tushafanya hivyo, tushafanya tambiko, tushafanya kila kitu, wazee wametoka huko kijijini wamekuja, wameshatuchinjia, wametupaka na hivi vitu kama hivyo, tumefanya tambiko yote, kila kitu kimekaa.
Mm.
Wala usija, tumeshafanya na madua yote. Ndio maana unaona nina furaha na amani na mwanangu hivyo, sitaki tena jinamizi, sitaki ibilisi.
Mm.
Aliongea mpaka analia yule dada. Kwa hiyo ndio maana nawaambia watu hawajui mtiririko wa ule message, wanashabikia hizi message anazoziona za juu juu. Yule mtoto master na steering wa mchezo ni bibi yake. Kama unataka mtafute bibi yake kama anafanya interview, lakini au yule mtu mzima msimfanyie interview, mtafuteni ndugu yake na Paula upande wa kule sasa, yule binti yule Kimara, yule ndo anamwagika, ndo kwa sababu yule ndo steering naye kwa na simu yake mkononi hivi anashuti.
Mm. Paula. Kwa kule kwa mama, kwa bibi kule Kimara. Mm.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Mchezo wote ndo wanaojua. Sasa hiyo ndo. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike, kama mtoto wa kike unakaa tena anakwambia kama Paula, sije Masanja, sije Kajala, si mishipa shingo inakusimama, unashindwa kwenda kuosha vyombo.
Mm.
Hujui, huna unachokijua.
Juu
Tulieni kwanza. Na Kajala akasema akirudi kutoka tu South.
Dubai. Yuko Dubai, yuko South, yuko Dubai, ehe.
Kuna ni Dubai, ipo Dubai. Akirudi kutoka Dubai, mashamshamu anakuja kuyamwaga yote.
Eh?
Ala. Mimi si mwanafamilia.
Eh.
Yupo mashamshamu anakuja kuyamwaga yote.
Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kusikiliza Mashamsham Kajala akirudi.
Jiandaeni exclusive kabisa ya Kajala na Mashamshamu. Yaani hilo halipingiki. Nimemwambia njoo uelezea. Kwa hiyo yani watu wa mitandaoni wasiadaike na vineno, bado mambo mazito yapo.
Sasa Juma, baada ya kutoka pale sasa Kajala kutumia ule mzigo ule, kwanza kulia na nini na vitu kama hivyo.
Pete pete.
Pete pete kama ambavyo umetuonyesha hapa. Nini kilifuata? Alimtafuta ule bwana Hamo.
Hajamtafuta. Wewe kwa akili yako timamu unaweza kumtafuta kwa situation kama hiyo? Huwezi kumtafuta. Simu zilizimwa. Yule bibi alichokifanya alienda kuchukua nguo zote za bwana akazitia kiberiti. Tia kiberiti bwana, kwa hana tangu nguo moja. Wote wanaongea mitandaoni hawajui story ilivyo.
Na kwani Harmonize alikuwa anakaa wapi? Alikuwa anakaa kwa Kajala au anakaa kwake ile kwenye Konde Gang?
Kwa Kajala.
Ah, sio Konde Gang kule.
Kwa Kajala. Alikuwa anakaa kwa Kajala na baada ya kuona nili ndo akawa anakaa huko sijui wapi wapi wapi, sijui HQ sijui vitu gani, ndo akawa anakaa huko. Hakuwa hana pa kukaa.
Ah, okay.
Alikuwa nyumba salirudisha akakaa na bibie.
Mm.
Kwa hiyo mambo yakamfika kooni, kwa hiyo akawa anakaa HQ, anakaa na msanii wake.
Mm. Hizi hapa. Okay. Hizi chatting ambazo Rayvanny amezipost. Hii amezitoa wapi?
Nani?
Chatting ambazo hizi Rayvanny amezipost.
Ni chatting ambazo zinatembea, kila mtu anazo. Umeelewa vizuri?
Eh.
Kwa hiyo watu afu mimi nacheka sana. Mimi unajua watu ndio wanaambia hivi, jamani ukijiita mbea uwe na evidence.
Eh.
Umbea uwe na uhakika wa kitu.
Mm.
Sio eti unajiita mbea unasubiria watu wa Instagram waposti wapate matangazo, wapate sijui matangazo ya waganga, na nyinyi mnakuja mnaposti wajifanya.
Mm.
Subiri, ni kama unaona story hii haipo, haina ukweli, ipige kimya. Ipige kimya, iache. Story ziko nyingi, sio kila story inakurupuka. Wengine wanakuja kusema oh, Rayvanny ndo kawapeleka Dubai. Rayvanny mwenyewe maisha yake Dubai tosha.
Eh.
Ana mambo 150 ya kufanya. Akampeleke Dubai. Dubai shilingi ngapi? Wewe Burj Khalifa unajua shilingi ngapi kulala kwa siku?
Ah.
Lile gorofa.
Shilingi ngapi?
Ala! Burj Khalifa hatari. Ile hoteli Arman, hoteli ya kitalii kubwa sana Dubai.
Mm.
Lakini wewe kalala. Kajala karudiana na Msenegali wake. Ndio yule aliyoachana naye, ndio yule ambaye Msenegali wake anaishi Dubai miaka nenda miaka rudi. Ndio yule mwanamke Yaani hasikudanganya, asitokee mtu oh sijui nini nini. Hapana. Mimi nakwambia hivi, Kajala leo nakwambia exclusive.
Yeah.
Kaudiana na Msenegal wake waligombana kwa sababu ya hiyo mambo ya hamu ya huyo bwana, sitaki kumtaja bana. Na hapo mimi nimeteleza vile vile.
Yeah.
Umeona? Kwa ndio aliachana, lakini yule bwana baada ya kuona mtoto ambaye matatizo ndo kamrudia Kajala, na ndo yule bwana alompa ujeuri wa kumtengenezea masofa ndani, manini, makila kitu. Umeelewa vizuri? Ehe.
Kwa yule ndo kampeleka Dubai, sio Vanny Boy kama ambavyo watu wanasema.
Ndo kampeleka Dubai na akamwambia anakaa sio Rayvanny bwana, mimi hapa nakunya hapa mpaka Sinza. Sio Vanny Boy. Mimi mchezo wote naujua mpaka siku anaondoka anaenda kupima COVID, mimi nipo nao. Najua kila kitu. Yule bwana anapiga video call namuona hivi.
Ah, okay.
Anawaelekeza vitu vya kufanya. Sasa nani anakuja oh, Vanny Boy, Vanny Boy.
Ah, okay.
Hakuna, wamwache Vanny Boy apumzike, na mambo mengi ya kufanya jamani. Hebu ambia pumzikeni.
Ah, okay.
Hata kama ndio ana ukaribu na labda na Paula na nini, lakini ni hali tu ya kawaida. Wewe ana mangapi? Huyo Faima toka mpaka kazaa Dubai anaisikia kwenye nani BBC News. Anaiona huko Wasafi TV.
Eh.
Hiyo Dubai. Lini kaenda Dubai Faima? Si ndio alikuwa wanampenda? Lini kasafiri? Leo hii ndio yule asafirishwe kwenda Dubai. Hebu tupunguze tu kidogo, tuweke mchele bwana.
Okay.
Yule mama ana vitu vyake. Ana mpenzi wake.
Ndio huyo Msenego huyo.
Leo ndo yani hii ndo nakuchana Msenego.
Msenego huyo.
Na akirudi anarudi naye.
Ana mawe hatari. Bongo.
Anarudi naye Bongo. Wewe mvaa Kajala mtu wa mchezo mchezo.
Okay. Tumeona sana Harmonize amewawakia. Tumeona nini zile clip anatukana, sijui nini nini na vitu kama bwana, ile imekuwaje Juma?
Ile ni muhaho. Ule ni muhaho.
Eh.
Unajua msanii mkubwa ukishajiita msanii, japo hata ukubwa huo pia hana. Ukishakuwa msanii kioo cha jamii, hata kama ni underground, basi ukishaitwa tu msanii. Ndio maana mimi nasemaga kila siku, msanii ukishakuwa na record label, lazima kuna watu ambao wanakucontrol hata interview jinsi ya kufanya.
Okay.
Sio unakurupuka, sio kila simu unapigiwa unapokea. Umeelewa vizuri? Leo mimi hapa naweza nikampigia Nasibu. Si tunafahamiana?
Yeah.
Nampigia Nasibu, lakini nina mipaka ya maneno ya kumwambia Nasibu. Sio kila neno namwambia.
Okay.
Kwa sababu gani? Vile alivyojiweka, distance aliyonipa mimi kwamba wewe mpaka wako wa maneno ya kuongea ni hapa, usivuke huku.
Ni hapa.
Na ana watu wake ambao kabisa anaambia kabisa kuna watu wanamtania mpaka vitu vyake vya ndani. Au washazoeshana hivyo. Mimi mpaka wangu najua kabisa huyu bosi wangu hivi Nasibu ninamjua toka since day one, mpaka wangu mimi huu hapa.
Hapa.
Sivuki huku. Nikivuka huku nimeteleza, nimeharibu. Najijua. Kwa hiyo yule anatakiwa kuna watu ambao yani kisaikolojia management yake sio nzuri. Anatakiwa apate watu ambao wanamshauri hata ile jinsi maisha tu ya kawaida, sio maisha ya mbele za watu, maisha yake tu ya kawaida. Sio kila kitu unapayuka. Ile tu kumtukana mtu ushajishusha hadhi. We ni brand kubwa, ambassador wa makampuni, unavyotukana matusi mazito vile mitandaoni, unawaambia nini? Kuna watu wanakuangalia we kama role model wao. Unapojishusha hivi kutukana matusi, nani atakutamani tena? Nani atakaa kukufuatilia tena maisha yako? Labda wale machoko mzobo wasiojielewa,
Ah.
wanywa gongo wa nini ndio watakuwa mashabiki wako, kwa sababu hawajielewi.
Okay.
Lugha zenu zitafanana, lakini watu wenye akili zao timamu maofisini mawapi hawezi kukuelewa. Tuseme ukweli.
Sasa hali ya Kajala sasa hivi ikoje psychologically, kisaikolojia?
Kisaikolojikali wapi mtu anakula bata, anakula bata zake. Ukaa Dubai yenyewe very expensive. Boss. Very expensive. Yule mji mama yangu we, achana nao, ana enjoy. Ana enjoy, anakula bata.
Ana enjoy tu.
Ana enjoy sana sana. Mimi nimechati naye Kajala. Hii hapa.
Hem tuone kidogo.
Kajala. Kajala mtu wangu kabisa wewe.
Bwana, hem tuonyeshe kidogo director Mu namna ambavyo Juma amechati na Kajala.
Kwa nini nifiche?
Hem tumzoom kabisa vizuri Kajala.
Huyu hapa. Hii hapa hadi voice manini.
Tupate
Hizi hapa. Umeona?
Kajala Masanja huyu hapa jamani, tunaona.
Hizi hapa. Huyu hapa Kajala. Na chat naye. Kwa hiyo sina ubaya, ni katika ile mimi mambo yao akishaisha, mimi Kajala sina time naye. Anaendelea shughuli zake na mimi naendelea 18 zangu. Mimi sipendi mtu aonewe. Alafu kwa nini bora iwe jambo la ukweli, jambo la uongo linauma. Alafu yule Paula ni mdogo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Paula tunamuona anasema oh, mdogo mitandaoni. Si nimemsikia Tibatuli naye anasema mtandaoni mtoto watoto sijui watolewe mitandaoni. Yule mtoto ni star. Tunaona watoto wa labda wenzetu hawa wasanii, ndio maana nasema wasanii wa Tanzania jamani. Wasanii wa Tanzania hata kuangalia wenzetu wa mbele huko wanafanya kitu gani pia hawawezi. Wakiangalia watoto wa Kim Kardashian, mtoto wa Kim Kardashian ana page yake ya Instagram.
Star.
Yes, anairani mwenyewe. Kwa anavyokuwa anakuwa katika mtiririko wa mitandao ya kijamii, yupo tu na anachambwa kila siku. Eti oh, mtoeni, mtoeni wapi? Yule mtoto ni star. Bila kuwa star nyie mngemfahamu?
Kwani Paula ana miaka mingapi kwa unavyo?
Kwa kumwangalia sijui, sijafahamu, lakini kwa kumwangalia bado
Lakini 18 inavuka.
shavuka, shavuka. Mtu mzima mwenzetu, sema sio kivile.
Ah, okay.
Mtu mzima mwenzetu.
Ah.
Utoto kwa sababu ni anasoma, ni mtoto bado, mali ya serikali. Umeelewa eh? Ipo chini ya serikali, ni mtoto kweli, lakini ndio hivyo, wamwache. Tushamzoea kwenye mitandao ya kijamii, mtoto kashazoea mitandao, mwache ajifarague, aishi vile anavyotaka. Watoto wangapi wapo kwenye mitandao ya kijamii? Hizi mistakes zinatokeaga tu. Na ni mtoto mzuri, hana ubaya wa hivyo, kwa hiyo mwanaume yoyote anamtamani, lakini ndio hivyo.
Okay.
Usimwambie eti toka kwenye mitandao.
Ah, okay.
Ah, wewe acha aishi maisha yao, acha aishi na ndio mtoto wake mmoja huyo huyo. Kwani ambanebane rafiki na niki kunguni?
Okay.
Aogope waja, asimposti mwanae, asile maisha. Ah, siwezi.
Hivi karibuni Harmonize amekutafuta labda kukuambia chochote kuhusiana na haya yanayoendelea?
Anaanzaje? Naongea naye nini? Kitu gani?
Okay.
Tunaanzaje? Tunaongea nini?
Okay.
Mimi na yeye tunakaa tunaongea kitu gani?
Sawa, baada ya haya yote kutokea, wewe kama mtu ambaye sasa Kajala amekuamini, akakufuata Bwana Juma, akakumwagia mambo yote na kakuelezea na ukizingatia kwamba sasa hamkuwa na ukaribu huo, wewe umemshauri nini Kajala kwa sasa hivi?
Sio kunimwagia, kanielezea. Tulikuwa wengi kama wanne watano. Mimi nilichomshauri nikamwambia piga kimya, kaa tulia. Fanya maisha yako, usijibizane. Kwanza hata zile chatting zenyewe zilianza kusambaa siku nyingi tu.
Okay.
Yes, akasema mimi Juma sitaongelea popote na ninakaa kimya. Na kweli kakaa kimya.
Okay. Sawa.
Kakaa kimya. Kwa hiyo yule ni ushamba, yule mtu star na bwana yake ana hela, kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Ah, okay. Sawa. Eh bwana, Mwalimu Zingize.
Anasema nini na yeye? Tapeli wewe.
Samani bwana kidogo. Juma anakuita hapa, samani.
Njoo limsherika wewe, alo alo nini?
Bwana Mwalimu Zingizi, Juma anakuita hapa. Umesema kwamba Mwalimu Zingizi.
Njoo basi unipe birthday. Njoo nipe birthday. Paka.
Mbosso anageuza hiyo. Asante Mbosso. Happy birthday Juma Lokole. Happy birthday. Oh, nilipe langu show.
Nitakufutulisha. Wewe njoo huko nyo.
Bwana. Mwalimu Zingizi.
Kwani kama hivi. Oh!
Bwana tuko na Ricardo Momo.
Selena. Mali mzingine.
Bwana, na moja kati ya vitu ambavyo leo ni birthday ya Lokole, ukaposti kwenye page yake picha ya mke wake alifunga ndoa ya harusi.
Ijumaa. Naam.
Kitaalam pale ukaandika kutoka kaka mpaka kwa Juma Lokole. Kwa hiyo dunia hii sijui ina mambo na vitu kama hivyo. Kwa nini huyu hapa Juma Lokole? Kwa nini uliposti vile?
Ukitaka unaona nakwambia, ukitaka kujua mtu mwenye akili basi yule aliyeoa. Mtu akioa anakuwa mwenye akili zaidi. Kwa hiyo Juma sasa yeye alitoka kwenye kuwa mwenye akili mpaka kuwa kichaa.
Kwa sababu mpumbavu. Shenzi wewe.
Sawa kwa sababu kutoka from kaka, maanake kaka gentleman, mtu ambaye mwenye mke, mpaka Juma Lokole, maanake kwamba kwenda kuwa mtu ambaye ni Juma mdhalili kabisa Lokole. Kwa hiyo amekataa cheo, amekwenda kuwa mdhalili. Ndio maana nikamaanisha from kaka to Juma Lokole. Wewe ulielewa nini?
Ah, basi sawa, tusha hapa. Naomba muombe chochote Juma Lokole.
Nani wa?
Ah, mic yako hiyo hapo Juma, eh?
Subiri. Ile nyimbo ya Msondongoma.
Ndio. Hivi mateso ndio wewe ukafanya mpaka uhamie kule.
Wanaume tumeumbwa ndo sitaki. Sitaki. Sitaki.
Huyu bwana kuna siku moja tuko tupo Zanzibar.
Sitaki. Eh? Nini?
Njoo bwana Mwalimu Zingizi hapa, eh.
Selena, sio leo Jumaa.
Kuna siku moja tupo Zanzibar.
Ijumaa.
Tulikuwa tuna ni festival ile.
Jioni tunafuturu pale. Yes.
Kwa tumekaa hivi tumekaa sasa tumekaa ikapigwa nyimbo ya wanaume tumeumbwa mateso.
Ijumaa hii kesho kutwa.
Juma akaingia kwa spidi akasema, mimi hayo mateso. Ndio mpaka niame upande wenu.
Wewe usimsikize mjinga huyo.
Wow, Mwalimu Zingizi poa bwana, bwana Juma Lokole. Tuna mambo mengi ya kuzungumza lakini mimi nikuache. Kwanza umetoka kwenye kipindi, umechoka.
Yes.
Sasa hivi nadhani muda wako kwenda kupata lunch, ukafanya mambo mengine, ukafanya mishe zako nyingine.
Lunch sahihi.
Bwana mimi nashukuru sana kwa muda wako Juma Lokole.
Kabisa. Ila waambie waache watu wa Mbeya, kama unajiita Mbeya, Mbeya kuwa professional.
Tafuta umbea wa ukweli. Kama unaona umbea huu unasuasua, mimi naruhusu weka code, watu wahangaike nao.
Okay.
Umeona vizuri, unapotoa kitu cha uongo hata muhusika akiona anajisikia vibaya. Toa kitu cha kweli.
Okay. Sawa Juma Lokole. Bwana, tulikuwa na Juma Lokole, mbea wa taifa. Nadhani ametupa story nzima ya namna ambavyo tukio zima lilikuwa. Nadhani tumepata picha ya kile ambacho kimetokea kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi ni Mchaga OG. Nyuma ya kamera niko na mwanangu kabisa huyo, director Mu, alafu soundman Jacobo amesababisha tunasikika vizuri fresh. This is Mchaga OG Lokole.